Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wa salamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwani al-ajilla, ndugu zanguni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nimependa niseme kidogo jambo kutokana na kadhia hii ambayo iliyopo hivi sasa, hadithu saa, ambayo inamhusu Afande Sele, lakini pia inamhusu shekhe wetu Sheikh Nuruddin bin Muhammad almaarufu Kishki, kwamba yametokea yaliyotokea na yamesemwa mengi. Kila mmoja ana uhuru wa kusema, anaweza kusema lolote katika mchango au kuchangia kitu. Nami wengi wamenipigia Waislamu wakitaka niseme jambo lolote juu ya kadhia hii. Kikubwa nitamzungumzia Afande Sele kidogo sana, alafu nitamzungumzia pia Sheikh Nuruddin Kishki kidogo pia kwa namna alivyoliendea jambo hili, kwamba Afande Sele amesema maneno ya kufuru, maneno mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye Sheikh wetu Sheikh Nuruddin naye akaja kusema maneno mazito dhidi ya Afande Sele. Afande Sele alikosea, lakini baadaye tukaona kwamba ametubu na amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefanya jambo zuri sana, na kwa hilo bila shaka Mwenyezi Mungu atampenda. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia. Kwa hiyo kwa kurejea na kukiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamsamehe na ameshampokea, na wengine hatuwezi tena kumjaji baada ya kuwa amerudi. Na toba ni kitu ambacho kiko baina al-abdi wa rabbi, kati ya mja na Mola wake, wala mwanadamu hapa katikati hahusiki. Ni siri ya mja na Mola wake. Mtu anaweza akatubu kwa dhahir, anaweza akatubu pia hata kwa siri. Lakini shekhe wetu Sheikh Nuruddin ambaye naye kwa maarifa yake akachukua hatua kwa kukemea jambo hili, amelikemea jambo hili na ameonyesha ule uchungu wake dhidi ya lile ambalo limetokea. Alichofanya Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah ni kuondosha munkar. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, alijaribu kuondosha munkari ule kwa mkono wake, lakini akasema, hapa ilitumika ile hatua ya pili, fa in lam yastati' fa bilisani, kama hawezi kuondosha kwa mkono basi aseme. Na alisema yale aliyoyasema kabla ya Afande Sele kuonyesha kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Nuruddin, kuna baadhi ya watu wamemtuhumu sana kwamba alitumia nguvu sana kubwa kuikabili hali hii au kulikabili jambo hili. Ni kweli alitumia nguvu kubwa, lakini sisi kama Waislamu, yule bado ni shekhe na bado ni kiongozi wa Waislamu. Kuna maneno mengi yameendelea kusemwa na hata kumtuhumu katika vyombo, katika mitandao ya kijamii, lakini vizuri Waislamu tukasimama katika haki, tuangalie nia na dhamira ya Sheikh Nuruddin Kishki. Nia na dhamira ilikuwa ni kuondosha munkar. Hili ndilo ambalo la kuangaliwa, kwamba amejaribu kuondosha munkari kwa kusema. Kwa hiyo tukiangalia nia na dhamiri ya Sheikh Kishki, hakuna ubaya katika hilo, ila uslubi aliyoutumia, yani njia aliyoitumia imeonekana kwamba ni njia ambayo ni kali sana, njia ambayo haikumtakia rahma Afande Sele. Sasa kama shekhe hata kama amekosea uslube, Yani namna ya kuliendea jambo adaban, kiadabu, havunjiwi heshima. Wanazuoni ndio warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukumbuke pia ni wanadamu, ni bani Adam, si maasumin. Wanaweza wakakosa makosa ya kibinadamu, wanaweza wakakosa makosa ilmian, wanaweza wakakosa makosa sahwan, kwa kusahau au kwa njia nyingine yoyote ile. Lakini wanapokosea wanawazuoni hawakabiliwi kwa namna isiyofaa, kwa sababu wataendelea kuwa ni viongozi wetu wanaotuongoza katika ibada zetu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ambayo tumeendelea kuiona leo, watu wamekuwa rahisi sana kuwatukana mashehe, kuwadhalilisha mashehe kwa jambo dogo tu likitokea au hata kubwa. Adabu ya Kiislamu haitufundishi hivyo. Hata shekhe mathalan amefanya jambo kubwa kabisa, bado sheria haikutaki wewe kutoka katika taa yake, bado unatakiwa umtii hata kama amekosea jambo kubwa. Sikwambii kumkabil kwa namna isiyofaa. Sheikh Nuruddin Kishki anafanya kazi kubwa ya dawa katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi hii. Kama amekosea kama mwanadamu, naye ni mwanadamu, anakasirika, anaghadhibika, anapata uchungu. Sasa kama ule uchungu ulimfanya avuke mpaka katika jambo, tuangalie nia na dhamira. Alikuwa anaonyesha uchungu wake juu ya yale ambayo Afande Sele aliyafanya na aliyasema kabla hata Afande Sele hajatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kikubwa ninachotaka kuwaambia Waislamu, taaduban, tuwe na adabu na wanazuoni wetu, na Waislamu tusikubali mashehe wetu kutukanwa, tuwalinde mashehe wetu, ni wanadamu kama tulivyo sisi. Ikitokea zalal, kuteleza kwa shekhe, mwana wa chuoni, hatutakiwi tumkabili kwa maneno mabaya. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa Sheikh Kishki kwa dhamira yake na nia yake kuondosha munkar. Yale mengine ambayo yaliyofanyika ni ubinadamu ambao umemchukua, kwa maana ya kwamba ule munkar ulikuwa umepita kiasi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Afande Sele amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amrahamu. Mwenyezi Mungu bila shaka amemsamehe na atampenda kwa tendo lake hilo, na tumwache aendelee na ibada zake. Naye ameendelea kusema yeye ni Muislamu na watoto wake wanasali. Tusiwahukumu, tuwahukumu watu kwa dhahir, wa natruku lillahi ma batan, yasiri ya ndani tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki ameonyesha nia na dhamira ya kukemea munkar. Kama uslubi ulikosewa, basi si kwa njia ya kumkabili kwa namna mbaya, kumtukana, kumsema kwa maneno yasiyofaa. Mashekhe, tusiruhusu mlango huu. Shekhe yote anaweza akakosea, hata mimi naweza nikakosea na mwingine anaweza akakosea, lakini Waislamu tusiruhusu mashekhe wetu kuvunjiwa heshima. Na shekhe kwa shekhe, wao ndio zaidi wanatakiwa waendelee kuheshimiana. Na bahati nzuri tunafahamiana. Shekhe mwenzako amekosea, mkabili kwa namna nzuri. Tena tunapigia na simu tu kwa njia rahisi. Huwezi kuongea naye mubashara, shafawia, muandikie hata barua. Ndio wanazuoni walitumia njia hizi. Ad-dinu nasiha. Kwa mimi namshukuru sana Afande Sele kwa kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na namshukuru sana Sheikh Nuruddin Kishki kwa kuonyesha kwamba munkari huu hauwezi kuvumilika kwa kazi ambayo aliyoifanya, na tuendelee kumpa nafasi yake kama mwanadawa mkubwa ambaye anafanya kazi kwa ajili ya Waislamu katika nchi yetu Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania, kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunarejesha amani, tunafunga mlango ambao ni wa shari. Tusifungue mlango wa shari, tufunge mlango wa shari. Nia na dhamira ya mashekhe wetu siku zote ni nia nzuri. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na atuwezeshe kuiepuka kwa rahma zake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.